2022 ni mwaka wa sensa. Tunaenda kwenye sensa ya watu na makazi. Kumekuwa na tabia za watu, siku ile ya kuamkia sensa watu mmejaa huko kwenye misitu. Sensa sio kupeleka labda kuna jambo lolote. Unahesabiwa kwa ajili ya taifa lako. Unahesabiwa ili serikali ijue watu wa Itale takwimu zao zinafananaje. Tuna watu wangapi? Haijalishi ni wazee, haijalishi ni mtoto aliyezaliwa siku ile ya sensa. Sasa wenzetu na wengine wanasema mimi nimeshakuwa mzee, kwa nini wananihesabu? Hatujui hata kama umekuwa mzee, serikali ina haki ya kujua watu wake ili tuandae bajeti ya uhalisia ya watu tulio nao kwenye maeneo muhimu: chakula, elimu na afya. Unasema umezeeka, lakini Mungu anakupa bonus mpaka miaka 120. Dawa utapataje kama hujawekwa kwenye sensa? Kwa hiyo tuwe na hiyo elimu, tuache kuwa na imani potofu. Sio kila kitu ambacho serikali inafanya mnaona ni sio sawa sawa, ndugu zangu. Sensa, hata mtoto aliyezaliwa siku moja anahesabika. Amezaliwa usiku, asubuhi ameingizwa kwenye orodha, kwa sababu mbele ya safari, na sensa ni kitu kinachokuja baada ya miaka 10. Kwa hiyo mtoto anayezaliwa leo, baada ya miaka 10 yule mtoto atakuwa ameanza shule, atakuwa anahitaji elimu, atakuwa anahitaji huduma za afya, lakini atahitaji na mambo mengine ambayo ni malengo ya serikali yetu katika kuhudumia watu wake. Kwa hiyo tusipotoshe watu. Lakini kina mama, mara nyingi kina baba mnajitokeza, kina mama mmewaacha huko, mmewaficha. Kina mama oye! Sensa ni muhimu kina mama, sisi ndo tunaoijaza hii dunia. Hata hao tunaowatanguliza mbele wametokana na kina mama. Sawa sawa? Sasa ninyi ndo mnatakiwa wahamasishaji wakuu. Twendeni kwenye semina, kila mtu amshike mtu wake mkono na watoto wake wale ambao watakiwa wa kuhesabiwa. Sio kukwambia wewe mama kajifiche pale, alafu yeye amekuja kuhesabiwa. Serikali itachukua anayemhudumia ni yeye, kumbe wewe uliyemleta duniani yeye amehesabiwa, lakini wewe mtu ambaye ulikuwa wa muhimu umeachwa. Sawa sawa kina mama? Kwa hiyo hilo lieleweke.